Name is Professor James Tuitoek. I'm a commissioner of the National Land Commission. I'm joined by two of my colleagues, Commissioner Tia Galgalo and Commissioner Hubi Hussein Haji. We, as you know, the National Land Commission, one of the mandates under the Constitution is to investigate historical land injustices. So this committee, which is in Kilifi, Malindi today, is to investigate historical land injustices which emanated from the county of Kilifi. The commission received a total of 3,742 historical land injustice claims from various counties in the Republic of Kenya. When we receive these claims, we take them through what we call admissibility criteria. And there are a number of claims which do not meet the threshold for investigative hearings. In Kilifi, we received, out of these, 2,000 of them were the largest from this county, 2,000 claims, and only 190 became admissible. The others were not admissible. The reasons why they were not admissible is, there are various reasons. One is where people are looking for ownership documents. They don't have a title deed. So that's not an historical injustice, but we refer these people to the land registrar to get a title deed. Some were disputes between two neighbors, maybe a boundary dispute. Again, that is not an historical land injustice. There are others which have also been dealt with in court to the end, and that one we do not listen again because we have similar jurisdiction with the court, and whatever the court has done, then we don't repeat. That one now the person has to go to appeal process because NLC is not the appellate body. There are others which are also succession issues, family issues where people are trying to get succession documents through grants. And again, we say those ones are not historical injustices, although they might have taken time. So because of that, a number of them, we have referred them to various agencies for resolution. Now, the ones which meet the admissible criteria now proceed to investigative hearings. And I said for this county, there are about 190 which are admissible. And what we decided as a commission, rather than asking people to come all the way to Nairobi, we better come to where they are. And that is why we have been to various counties. We have been to Mombasa. Mombasa, we had 226 claims. 58 of them met the criteria. We have listened to all the 58. We are now in the final stages of writing our recommendations. We have also done the same in Kwale. We have done the same in Tana River. We have done the same in Baringo. We have done the same in Isiolo. We have done the same in Kiambu. And all these, some of them we have issued determinations, others we are yet to finalize. So we believe that in the next 4 months, we should be able to release all determinations we have had, including the ones of Kilifi. Because of the number in Kilifi, we decided to be here for 2 weeks. So we are here this week and next week to clear all the cases for Kilifi. Friday is likely to be a holiday. If it will be, then the cases we have slotted for Friday, we'll either move them to Saturday or try to distribute some to earlier days. But we'll have to listen to everybody before we leave Kilifi. So our last hearing in Kilifi will be 13th of June this year. Why we need to take our time to investigate. You hear one party, It's very interesting, but we also need to hear the other party. And you were in the hall today and you have had claimants claiming Mariakani land. So we have to hear respondents. In this particular case, it was KDF and also the county government. We will also be reaching out to the provincial administration to have to get more documentation. As you can see, we will also be seeking information from Ministry of Lands. So that is why sometimes we take a bit of time, because we really have to issue something which is fair, and the redress should be well informed. So we take our time while doing this. So all cases are very interesting, and it depends on what you are listening to. You will hear in the next week, if you come around, next week you will see similar dynamics, and they are all interesting.
Majina yangu naitwa Sidi Nguta Nyamawe. Jina la kubatizwa naitwa Grace Nguta. Jina la kubatizwa mimi nimeletwa ni kusudi ya shamba. Shamba si mimi peke yangu, lakini tuko wengi na kila mmoja aliwekwa na siku yake. Mimi nimewekwa siku yangu ilikuwa ni leo tarehe 3 mwezi wa 6 nifike hapa Malindi. Sasa nikajibidisha mpaka nikafika, na nilipofika kilio changu ni shamba. Kwa sababu kule tulifukuzwa tukaenda mahali ambapo ni kwa kujifinya. Hata mahali tulipoenda kwa kujifinya, hatuwezi kutafuta riziki pale, hatuwezi kutafuta chochote, na sisi tuna watoto wanataka kusoma. Kule tukienda tunafukuzwa, tunaambiwa hii ardhi si yenu, yani nini mliuza. Na sisi ni kweli hata, lakini watoto wetu wanataka kusoma, watoto wetu wanataka kula, na sisi hatuwezi kutafuta, hakuna mahali kwa kutafuta. Tunaenda kutafuta wapi? Hatuna mahali kwa kutafuta sisi. Kwa hivyo sisi tukaketi tukaona kafadhali tupeleke kilio watu wa Lands, watatusaidia vipi? Kwa sababu kule tunateseka. Na si ati kusema ati tuko mbali nao sana, ni kama vile unaona ile barabara tuna hapa, tumegawanywa tu ni barabara peke yake, tumegawanywa tu. Hata hiyo kambi tunaiangalia hivi. Sasa tukiruka kule tukitafuta kuni ili tukasaidia watoto wetu, wale wanakataa. Na si ploti ndogo, ni kubwa, ardhi kubwa kubwa sana. Na sisi tunashindwa, tunafanya nini? Kule mahali tulikoenda ni kwa kujifinya. Hatuna mahali kwa kulima, kutafuta riziki. Unga wenyewe saa hii ni 160 mfuko wa unga.
Mlifukuzwa na akina nani, mama? Alafu labda hiyo shamba iko eneo gani?
Tulifukuzwa ni wanajeshi, tuliambiwa wanajeshi, tulifukuzwa ni wanajeshi ambao tunawaona kule ni wanajeshi. Ndio walitufukuza kule. Haya, na sisi, na mimi nilifanya kuona watu wanafukuzwa.
Kwa eneo gani hiyo shamba?
Sasa kule kufukuzwa, lakini tulikuwa tunaomba hata kama ni kulima, sisi tulikuwa tunalima tunapata riziki kule kule. Maana ni siku kubwa sana, ni kubwa hata ukaitembea.
Kwa eneo gani?
Kwa eneo inaitwa Kavuka. Huko inaitwa Kavuka huko, si Mazimbani. Mazimbani ni kule mahali tulifukuzwa, ndio kunaitwa Mazimbani. Lakini kule kunaitwa Kavuka, kule Mitangoni. Kavuka Mitangoni, kule kunaitwa hivyo. Ni ardhi kubwa sana, ni kubwa. Sasa sisi ombi letu kwa kujiunga, tulisema hata kama hatutalipwa, tupate kulima. Kama hatutalima basi wale tulipa ngetu tupate mahali ya kununua tulime. Sasa hiyo pesa iliyolipwa ni kweli walilipa, lakini ilikuwa ni pesa tu ya kuanzia maisha pale kwa nyumbani. Yaani uende ukakule hivi leo na kesho hiyo pesa imeisha. Haya. Basi saa hii tumekuja kwa ajili ya hiyo watu wa Lands watusaidie, watatusaidia vipi? Maanake tuliandika makaratasi kitambo sana, kitambo. Lakini baadaye tulikuwa tumesahau, lakini ndo tukaambiwa wale walioandika makaratasi waje Kilifi waje wachukue. Tukaenda Kilifi tukachukua, tukapeleka Mombasa, tukapeleka huko Mgoya, tukaja hapa. Ndio hii ni safari ya tatu. Tunatumia tikiti hivyo, tikiti zenyewe tunatafuta, watoto wanataka kula, wewe unashughulikia mambo kama hiyo. Haya, watoto wanataka kusoma. Ombi letu sisi tunasema kama hao hawatatuacha kule tukapata sehemu za kulima, waturudishe kutulipa tena kidogo ndio tununue mahali ya kupata kulima, kutafutia riziki za watoto wetu. Watoto wetu hawana mahali kwa kulima, kwa kula. Haya. Hata kwa mkubwa akatafute, si ameanza kulelewa hapa chini. Kama yeye hatapata kusoma, kesho ambiwe yule yule ni mwizi kwa sababu ya nini? Hajasoma. Maana mimi sina kazi. Nikienda kwa Somali nitafanya kazi vipi kwa Somali?
Maana nikienda kwa Somali kama mimi mama mjane, mimi sasa mama mjane. Nikienda kwa Somali kweli mwisho wa mwezi hapa mwanangu anaenda kula nini? Lakini nikienda kata kuni pale, siku hiyo hiyo kesho mwanangu anapata kula. Hai. Kesho mwanangu anapata kula. Nikienda kuchoma makaa, kesho mwanangu anapata kula. Nikienda kwa Msomali kufanya kazi, ni mwisho wa mwezi hapo ndo nipate pesa. Kama hawatahurusia tulime, warudishe kutulima hata kama kitu kidogo.